Leo nataka kumwombea ndugu yangu Duale. Kura ya Wasomali ndani ya Kenya is the biggest Muslim vote in the country. Lakini listen to my point. Listen to my point. Marehemu mzee mmoja, Ustadh Harith, wajua mimi nimeoa Msomali. Siku moja akaniita akaniambia, waambie mashemegi zako Mungu amewapa neema kubwa. They have numbers. They have wealth. Hiyo ni amana ya Waislamu wote, si ya kabila yao na clan yao. Mkijipanga kiclan ndio Uhuru Kenyatta anawapanga. Leo wako na clan structure. For the first time the clan structure has not worked. Uhuru Kenyatta ndio anatoa tikiti. Uhuru Kenyatta ndio atadecide nani atakuwa governor ya Mandera ama candidate ya Mandera ya Jubilee. Uhuru Kenyatta ndio atadecide nani atakuwa candidate ya Jubilee ndani ya inaitwaje huku Garissa ama Wajir ama Marsabit ama huko Isiolo. What is your wealth and your numbers if it cannot protect you? Leo kijana mwembamba hana hata nyama anaitwa Mohamed Ali, jasiri kuliko most of these members who come from those areas. Because haibii mtu, because most of them hawako katika manini, katika ministries. Vijana yenu wale mnawapigia kura kule Northern Kenya, most of them wako kwa ministry wanatafuta contract. Wakati watu wanapiga kura, yeye anatafuta barabara ya Kenya. Wakati watu wako katika mswada, yeye anatafuta ardhi. You have created the wrong notion. Tufanye kama Ikhwan Muslimin. Kama unataka kuwa katika kura, katika biashara, kuwa katika biashara. Kama unataka kuwa katika uongozi, kuwa katika uongozi. Kama unataka kwenda jeshi, kuwa jeshi, so that everybody can do his job to the best of his ability. Lakini mkichanganya, kila mtu siku hizi anajiita mheshimiwa because mtu anafikiria kuwa mheshimiwa ndio biashara. Kama ingekuwa mnajua kuwa mheshimiwa ni kujitolea, most of you will not be running. Kila kijana wa Kiswahili siku hizi anajiita mheshimiwa. Kila kijana Msomali anajiita mheshimiwa, anatafuta MCA. Because he has been told by somebody hakuna service huko, huko ndio kwenda kutafuta deal. And then you wonder why Muislamu anaonewa, why Muislamu anapangwa na Uhuru Kenyatta. 60 years on, hamuna aibu nyinyi, watoto wenu wanadhulumiwa na watu hao hao. Babake alifanya, mtoto wake anafanya, wajukuu wake watakuja kufanya. So we need to up our game. We need to up our game. Kumaliza.